Bwana, kutoka hapa msibani ambapo ndipo zoezi zima la mazishi ya dada yetu Shadya, kama vile ambavyo nafahamika kama SHADYA SHOMBE SHOMBE, mmoja kati ya waimbaji wa taarabu ambao wameshafanya makubwa kwenye mziki wa taarabu na miongoni mwa waombolezaji ambao wamefika msibani hapa ni pamoja na ndugu yetu hapa. Tunazungumza naye, atajitambulisha na atuambie ukaribu aliokuwa nao kati ya yeye na marehemu. Kiongozi, niseme pole kwa hiki ambacho kimetokea, labda kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza wafahamu wanamwangalia nani hasa.
Nashukuru. Umesema?
Kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza wakufahamu, wafahamu wanamwangalia nani.
Mimi naitwa Mohamed Kibwana. Jina langu la sanaa naitwa Black Kopa, ni mtoto wa halali wa Bi Khadija Omar Kopa, mtoto wa tatu. Yeah, na mimi ndo mtoto pekee sasa hivi ninafanya muziki wa taarabu. Kwa hiyo huyu ndugu yetu tunajuana sana sana sana, tena zaidi ya sana.
Sawa, ukaribu wako wewe na marehemu Bi Shadya ulianzia wapi hasa, ama kwa mara ya kwanza kujuana naye ilikuwa ni wapi?
Mara kwanza kuna sehemu inaitwa Mbagala kwa Bulenga, ndo ambapo mimi niko wakati naingia kwenye muziki wa taarabu nikaanza nilienda kuiba mazoezi kule kwa sababu nilikuwa sisi hatuna bendi. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuibia mazoezi kule, ndo nikakutana nao kama waitikiaji wangu, wakawa wananiitikia. Nikatengeneza wimbo wa kwanza unaitwa Full Kuenjoy ambao alinitungia Medio Omari Sonara Maneno. Ndio yeye ndo akanikutanisha na kina Shadya, tukajuana, mimi nikampenda, nikasema hapana, huyu ni jembe, tumchukue. Ndio tukamchukua kwa bendi yetu Ogopa Kopa, ambao ndio ikampa pia umaarufu, na mwenyewe pia jitihada zake, kazi zake za nje pia zimempa umaarufu. Kwa hiyo ndo mpaka watu wakamjua vizuri, tukajua, ndo pale ndo tulipojuana.
Sawa, taratibu, I mean, kifo chake, msiba sasa, ukiwa kama mmoja kati ya wasanii ambao umeshashiriki naye, uliyapata kwenye mazingira gani au nani ambaye alikufahamisha kwamba dada yetu Shadya tupo naye duniani?
Mimi jana kuna sehemu nilikuwepo, nilienda kumchukulia mke wangu chakula. Nimekaa sehemu napunga upepo nasubiri kile chakula kikamilike ili niondoke. Kwa hiyo nikapokea simu kutoka kwa mashabiki. Shabiki mmoja ndo alinipigia kwa sababu mimi nakuwa naendesha zile page zetu za Ogopa Kopas, ni social media managers. Kwa hiyo ni yule shabiki akanipigia simu, bwana, nimeona mtu fulani amepostiwa na mishumaa. Alafu juzi kati tulikuwa sisi pia ni watumishi wa chama bendi ya Tanzania One Theatre Tot. Tulikuwa huko Mwanza, tulikuwa naye kwenye tour. Kwa hiyo pia kule hali ilikuwa mbaya, akashindwa kupanda mpaka jukwaa. Lakini vile ni vitu vya kawaida, tukaona ndio hata si mimi mwenyewe kuna siku naumwa, tunapumzika nzero na kuperform. Kwa hiyo akapumzika kama kazi 3 2 4 5 tukamwacha, lakini baadaye tena ndo tunakuja tunarudi tunakuja kusikia habari kama hii. Ndio akalivyonipigia akaniambia kwamba mtu fulani bwana amekufa, sikuamini. Nikawapigia wahusika pale kazini kwetu, wakaniambia ulivyosikia hivyo ndio hivyo hivyo. Nilisikitika sana kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu kuliko watu wote tunaoona kwenye bendi zetu sasa ya tarabu. Yaani ni msanii ambaye tumetoka wote pamoja. Mimi nimetoka kujulikana na yeye ndo tumejulikana pamoja. Kwa sababu tumetoka na wimbo wetu wa kwanza ndo tumetoka nao.
Vile ambavyo umesikia kwamba amefariki, wewe ukaambiwa kwamba chanzo cha kipi ugonjwa wake, labda ama kipi ambacho kimepelekea kufa kwake?
Mimi nisisemee sana, sikupata taarifa za sana, lakini leo nilimuuliza bosi wetu, alisema vidonda vya tumbo ndio vilisababisha, na hiyo habari hata mwenyewe alishawahi kutuambia siku za nyuma. Kwa hiyo ndo kilichosababisha hicho.
Kifupi kwamba hata kipindi kile ambacho mnaishi alishawahi kuambia kwamba mimi nasumbua vidonda vya tumbo.
Ndio sana tuambia, sio mimi, tuna wasanii wengine wote kwamba mimi na vidonda vya tumbo hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunamsisitiza fanya hivi, tumia dawa, fanya hivi, si vizuri hivyo vidonda. Kwa hiyo ndo Mungu, mipango ya Mungu. Sometimes unaweza ukasema mengine ukaongea kwa kufuru bure. So muda kuanza tukaanza kulaumiana tena sasa. Yeshatokezea tatizo, tunaenda kupumzisha. Tumesikitika sana kusema ukweli. Yaani sana zaidi ya sana.
Umekuwa ukifanya na kazi na marehemu kazi kadhaa kama vile ambavyo mwenyewe umetuambia. Unahisi tasnia ya muziki wa taarabu imempoteza mtu wa design gani hasa?
Yani sijui nisemeje, nimepoteza mtu kiungo tumekipoteza kwenye sio msanii ambaye anajulikana sana kusema labda ana jina kubwa, lakini ni mmoja ambaye anajua kufanya chochote kwenye jukwaa, akafanya hata ustaa mwenyewe akasumbuka kwenye jukwaa. Yuko vizuri. Na mimi katika watu ambao niliwaona akasema huyu anafaa. Majina lake la S, majina ya S wote yana nguvu. Si umeona hata rais wetu iko hivyo, majina ya S sisi kwa Islam tunaambiwa yeye ana power, na alikuwa na kipawa kikubwa, akikaa sehemu watu wote watampenda. Ndio yani sijui nisemeje. I say tumepoteza mtu muhimu sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na kazi zangu za kumwenzi kakangu Omar Kopa, na yeye ndio tulikuwa tunawasiliana tufanye hivi basi, tulikuwa tunapanga tushoot video wiki ijayo, video nyimbo 5 zile tufanye, lakini ndio hivyo. Program zote zimepanguka kichwani mwangu. Si ufi program. Na ufia uhai wetu, kumpoteza mwenzetu.
Mambo hayo mengine yote yanakuja tu. Kwa hiyo tuna simanzi kubwa tu.
Tasnia ya taarabu kama watu wanaondoka mmoja mmoja hivi. Karibuni tuliweza kumpoteza dada yetu Dida, alikuwa ni miongoni mwa viungo wazuri sana kwenye muziki wenu wa taarabu kama vile ambavyo unafahamu. Leo tumempoteza Shadia. Tusemeje hapa? Kipi ambacho tunaweza tukapata kama funzo, kama wasanii, vingine kama binadamu kwa ujumla?
Hakuna funzo lolote. Kufa kupo, watu wanakufa kila siku. Tufanye ibada tu, ambao hata marehemu naye pia alikuwa anafanya ibada vizuri. Hicho ni kitu kizuri sana. Mambo ya kufa sijui kusema tigo kwamba taarabu tunaondokewa sana, hapana. Huo ni ushirikina, ndio Mungu amekataza. Tutumie zana kwamba eti kwamba sasa hivi taarabu jini limevamia kwetu, hapana. Tuishi kama kawaida, tujali afya zetu, tufanye vitu muhimu vyote vile tunavyostahili. Kufa kupo, kesho utasikia mimi hata siogopi kufa. Siogopi. Siogopi kwa sababu ndo Mungu ametupangia mtindo huo tunakwenda, lakini tunasikitika kupoteza ndugu yetu. Basi.
Kauli yako ni ipi sasa kwa mashabiki wanachama wa Gopa Kopa ambao na wenyewe walishawahi kumuona marehemu pale kambini pale, lakini pia kwa watu ambao walikuwa wanapenda mziki wa marehemu Shadia?
Kusema ukweli sijui nisemeje. Najua wana huzuni kubwa sana. Na kama ni huzuni yao ni kama yetu sisi, tuwe na moyo wa subira tu, tukampumzishe ndugu yetu, mambo mengine yataendelea kama kawaida na sisi tutafuata, tusipaniki, ndio mipango ya Mungu. Basi tu, sina kauli nyingine zaidi ya kuongea.
Mimi nikutakia pole na tuendelee kuomboleza msiba.
Nashukuru. Yaani sana zaidi ya sana.
Umekuwa ukifanya na kazi na marehemu kazi kadhaa kama vile ambavyo mwenyewe umetuambia. Unahisi tasnia ya mziki wa taarabu imempoteza mtu wa design gani hasa?
Yaani sijui nisemeje, nimepoteza mtu kiungo tumekipoteza kwenye sio msanii ambaye anajulikana sana kusema labda ana jina kubwa, lakini ni mmoja ambaye anajua kufanya chochote kwenye jukwaa, akafanya hata ustaa mwenyewe akasumbuka kwenye jukwaa. Yuko vizuri. Na mimi katika watu ambao niliwaona nikasema huyu anafaa. Majina lake la S, majina ya S wote yana nguvu. Si umeona hata rais wetu iko hivyo, majina ya S sisi kwa Islam tunaambiwa yeye ana power, na alikuwa na kipawa kikubwa, akikaa sehemu watu wote watampenda. Ndio yani sijui nisemeje. I say tumepoteza mtu muhimu sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na kazi zangu za kumwenzi kakangu Omar Kopa, na yeye ndio tulikuwa tunawasiliana tufanye hivi basi, tulikuwa tunapanga tushoot video wiki ijayo, video nyimbo 5 zile tufanye, lakini ndio hivyo. Program zote zimepanguka kichwani mwangu. Si ufi program. Na ufia uhai wetu, kumpoteza mwenzetu, mambo hayo mengine yote yanakuja tu. Kwa hiyo tuna simanzi kubwa tu.
Tasnia ya taarabu kama watu wanaondoka mmoja mmoja hivi. Karibuni tuliweza kumpoteza dada yetu Dida, alikuwa ni miongoni mwa viungo wazuri sana kwenye muziki wenu wa taarabu kama vile ambavyo unafahamu. Leo tumempoteza Shadia. Tusemeje hapa? Kipi ambacho tunaweza tukapata kama funzo, kama wasanii, vingine kama binadamu kwa ujumla?
Hakuna funzo lolote. Kufa kupo, watu wanakufa kila siku. Tufanye ibada tu, ambao hata marehemu naye pia alikuwa anafanya ibada vizuri. Hicho ni kitu kizuri sana. Mambo ya kufa sijui kusema tigo kwamba taarabu tunaondokewa sana, hapana. Huo ni ushirikina, ndio Mungu amekataza. Tutumie zana kwamba eti kwamba sasa hivi taarabu jini limevamia kwetu, hapana. Tuishi kama kawaida, tujali afya zetu, tufanye vitu muhimu vyote vile tunavyostahili. Kufa kupo, kesho utasikia mimi hata siogopi kufa. Siogopi. Siogopi kwa sababu ndo Mungu ametupangia mtindo huo tunakwenda, lakini tunasikitika kupoteza ndugu yetu. Basi.
Kauli yako ni ipi sasa kwa mashabiki wanachama wa Gopa Kopa ambao na wenyewe walishawahi kumuona marehemu pale kambini pale, lakini pia kwa watu ambao walikuwa wanapenda mziki wa marehemu Shadia?
Kusema ukweli sijui nisemeje. Najua wana huzuni kubwa sana. Na kama ni huzuni yao ni kama yetu sisi, tuwe na moyo wa subira tu, tukampumzishe ndugu yetu, mambo mengine yataendelea kama kawaida na sisi tutafuata, tusipaniki, ndio mipango ya Mungu. Basi tu, sina kauli nyingine zaidi ya kuongea.
Mimi nikutakia pole na tuendelee kuomboleza msiba.
Nashukuru.